Lakini engo ya pili ambapo Simba anakwenda kukutana na mchezo mgumu, fatigue. Simba atakuwa na fatigue kwa maana ya kwamba watakuwa wamechoka. Kwa sababu gani? Mimi nilitegemea mchezo ambao ametoka kucheza dhidi ya Mashujaa hautakuwa mgumu kwao. Yaani niliona kama wameshapata muda wa kurest. Lakini Simba kwenye ule mchezo wamecheza muda mrefu, wamecheza dakika nyingi. Naamini mwalimu ameingia kwenye mipango ambayo hakuwa nayo kwenye ule mchezo, kitu ambacho kitampa wakati mgumu kwenye mchezo huu. Kwa nini nazungumza hivyo? Tazama aina ya wachezaji ambao mwalimu alianza nao. Ni aina ya wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi. Edwin Balua ameshindwa kumpa kile ambacho anakihitaji. Noma ni mchezaji mzuri, lakini ile siku haikuwa siku yake nzuri kazini. Mwisho wa siku mwalimu akaopt kufanya mabadiliko ambayo hayakuwa kwenye mipango yake. Same applies kwa alikuwa anacheza huku na Kameta. Naye pia ilibidi aweze kumbadilisha. Imagine kipindi cha kwanza mwalimu anafanya sub za wachezaji watatu. Wachezaji ambao alitamani awapumzishe akawapa nafasi wacheze. Bad enough, sio kwamba walicheza kwamba mchezo bado walikwenda kufanya uwe mrahisi. Hapana, mchezo uliendelea kuwa mgumu, wamecheza dakika nyingi, wametoka pale wakiwa exhausted. Wamepumzika siku mbili pekee, wanakwenda kwenye mchezo wa kiwanja kigumu. Kwa hiyo kwenye fatigue, ile endurance, cardiac respiratory endurance, uwezo wa kustahimili, naona ni eneo jingine ambalo Simba wanakwenda kupata wakati mgumu. Kumbuka wanakwenda kukutana na timu ambayo imetoka kurest. Sasa je, ile resting itawasaidia JKT au na wao itawakuta kwamba wanaanza kujitafuta? Kwa hiyo itadepend ni wapi ambaye amekaa vizuri.